Kambi yangu iko vizuri na niliita wachezaji 35. Katika wachezaji 35 walikuja wachezaji 28, lakini juzi, jana na leo wamekuja wale maprofessional ambao tulikuwa tunawasubiria kutoka nje ambao wameanza na mazoezi. Sasa timu yangu imetimia na tuko tayari kabisa kwa hizo mechi za kirafiki tutakazozipata na maelekezo mengine yoyote ya kiofisi. Niseme tu tuko tayari. Tunajua kabisa kwamba mashindano tunaenda kucheza magumu na grupu letu gumu, tunaanza na Ghana, mechi yetu ya kwanza tarehe 16. Lakini nasema timu yangu iko vizuri na tunaenda kushindana, sio tunaenda kushiriki. Tunahitaji kupata dream ile ya kwenda kwenye World Cup, na hilo litatimia kwa sababu kwenye ukumbi huu niliongea na nyinyi kwamba naenda kupambana kupeleka timu hii AFCON kwa mara ya kwanza, na Mwenyezi Mungu ametusaidia, hilo limefanyika. Sasa hivi tunaenda kupambana ili kwanza kuchukua kikombe, hilo ndio kubwa sana. Lakini unapochukua kikombe maana yake unakuwa umetoka kwenye group ambalo tayari linakuwa limekupeleka kwenye kushiriki kwa World Cup. Hizo ndio dream zetu na ndio malengo ya timu yangu ya under 20. Mimi kinyozi sichagui kichwa. Wewe ukileta kichwa wewe ndio unasema mnyoo gani unaotaka. Kwa hiyo wewe timu yoyote ambayo itakuwa iko tayari kuja, sisi tunaikaribisha tuje kwa ajili ya kupambana nao. Lengo kucheza na timu kubwa. Na hata tulivyopangwa kwenye groups, kuna watu walikuwa kwenye mitandao wanasema tumefungwa, tumepangwa group gumu sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wetu ambao wanapenda mpira, hivi mnataka tujifunze nini? Usually unapocheza na timu ambazo zimekuzidi, maana yake ndio unaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo tusiwe tunataka kufanikiwa kwa kucheza na timu ambazo zina udhaifu alafu tukajisifia sana. Sasa hivi tunakwenda katika mashindano ya kweli, tunaenda kukutana na kweli, ili tukifanikiwa ndio vijana wetu na wao wapate nafasi ya kucheza kwenye timu kubwa ya taifa na mafanikio. Kwa sababu katika timu yangu ambayo tuliweza kuqualify kwenda kwenye AFCON, kuna wachezaji watano ambao walikuwepo kwenye timu kubwa ya taifa. Kwa hiyo kule tayari wamepata exposure. Wakija huku tunahitaji wajumuike na wengine ambao niliwachagua au na wale waliosaidia timu kwenda AFCON ili tuweze kwenda kupambana. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna swali la kuuliza kwa nini tunapangwa grupu gumu. Lakini vile vile wapenzi wetu au Watanzania wanatakiwa waisupport timu yao. Sasa hivi watu wamekaa kimya kwa sababu hiyo timu wanaona kwamba kuna grupu gumu, hawatoi maoni, hawatoi maelekezo, hawatoi yani nini tufanye ili tuweze kufanikiwa. Wanangoja twende tukacheze, tukishafungwa tulijua timu mbovu sijui nini, lakini hawaangalii ukubwa wa timu tunazocheza nazo, hawaangalii maandalizi ambayo sisi tunafanya. Wanafikiria tu peke yao TFF wanaweza wakafanya kitu chochote. Haiwezekani. TFF hawana source of income, lazima wasaidiwe, na kusaidiwa wanasaidiwa na serikali, lakini serikali sio kukaa kwenye media kama hivi kusema tunasaidia tunafanya nini. Waje watoe pesa ambazo zitaipeleka timu kwenye kucheza mechi za kirafiki, ikibidi watuletee timu hapa tucheze. Hiyo ndio kusaidia, ili watu wote tuwajibike, tufanikiwe lile tunalohitaji.